Mzee Choyo na choyo chako. Kaifa baba, umefikia wapi mwenzako?
Kwa kweli kuna changamoto bado sijafanikisha.
Hmm?
Yule mtoto amekuwa mgumu kumfanyia kafara.
Hivyo wewe unayoongea umeanza kuyafikiria kwanza au umekurupuka tu kuongea mradi unaongea domo lako lipikodi? Hebu niambie vizuri, unaongea kweli uko sahihi wewe? Wewe mzee Choyo, eh? Na nguvu zako zote na ujasiri wako wote, leo anakushinda wewe, unanitania bwana. Hebu niambie vizuri basi.
Yaani nimejitahidi sana Bikauya, sio kama nakutania, nimeshindwa. Yule mtoto ni mgumu kumfanyia kafara. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuja kwako ili unisaidie.
Eh.
Eh.
Hivi kumbuka kila mla cha mwenzie na chake pia kilimo. Sasa wewe unajifanyisha, unajizima data, unajitoa ufahamu, unakuwa kama hujui mambo yetu vile, unakuwa kama hujui taratibu zetu, unajirusharusha, si ndio? Eh? Kumbuka mwisho wa mwaka ubaba.
Nalijua hilo.
Eh.
Eh.
Sasa kwa nini unafanya uzembe? Sasa sikiliza, tuachane na hayo, ngoja nikupe la kwangu. Mi ndo Bikauye bibi, bibi mtoa pasi, bibi wa pisikali ngingilingao tamu tamu bwana da, nikupe utamu sasa. Mwenzako aka kiulaini mama, kama nakula ugali na mlenda unateleza kutafuna, unataka mwenyewe kwanza utafuniki, ukiweka tu hapa wewe umemeza. Mbuzi kafia kwa muuza supu, mwanangu kajileta mwenyewe.
Eh?
Ah, utaki unabwata. Wewe wapi ndugu yangu? Kazi hii ufanya kazi, ukipewa kazi fanya kazi, usikatae kazi wakati huna kazi. Sijui unanielewa, mtu mzima ovyo. Jina lako Choyo, we choyo tu hicho kinakuzidi. Sasa wewe choyo wako baba utakuponza, lakini mimi mwenzi waka hapa nangojea tu siku ifike mama, tufanye jambo letu. Kama napaka mafuta ya nyonyo dada, najisinga mele mele, kitoto tunakikila mafuta napaka upo. Sasa kazi kwako wewe, unaojifanya wewe gegedu, humuwezi we kumuua. Kinachokushinda kitu gani? Mtu mzima ovyo. Unajua utaratibu wetu, ukishindwa unakukula mwenyewe, hama unatapika.
Sasa ina maana tena wewe unanigeukia mimi. Yaani baada ya kunisaidia unanigeukia mimi.
He?
Mimi na wewe njia yetu ni moja.
Kama moja.
Sasa wewe uone kama ndio pa kunisaidia mimi hapo, unipe mawazo nifanye nini?
Ha. Mawazo kafa baba, kabakia fikiri, fikiri mwenyewe na ujitendee mwenyewe. Sijui unanielewa. Tumeingia wote sehemu, tumeshaagana nchi kavu, baharini tunaenda kuvua, si ndio? Wewe umepewa bunduki yako, kila mtu kapewa. Wewe nataka uwe toe, mimi na uwa swala, huyu kaoa tembo. Tukikutana watu kitu kinakuwa kimoja. Leo hii mimi vyangu vinakamilika, eti nitoke tena niende napita na jicho mamimiba kukusaidia wewe kuwinda, wewe kuweza. He? Wewe wapi? Baba. Baba nakuita mara mbili mbili mzee Choyo. Kama hilo jina lako ndo linakufanya uwe mchoyo, itakula kwako. Ndugu yangu, mwaka ukigeuka hujafanikisha. Lakini wewe kama kile umenona mzuri. Hali ni fanya basi kama uweze. Umekomaa.
Yaani hata mimi.
Ah, sina sasa tufanyeje?
Kwani mimi si mwanachama mwenzio?
Kama uwezi, si tufanye nini?
Njia yetu ni moja.
Toa baba, toa. Toa ulicho nacho. Utaki mama, kinakulamba. Kazi kwako. Ila kila siku tunakulaga vijitu vitegene tegene. Safari takula leo nona. Navunja mfupa umekomanga. Vunja mifupa bado meno iko ila. Sorry. Umenenepa. Tafaidi. So mimi lakini wewe mwenyewe kaza.
Sipokaza baba. Amu hiyo balaa. So ya. Haya baba, mimi ujumbe wangu ndio huo. Kazi kwako.
Yaani anitoe mimi kafara tena wakati mimi ni mwanachama mwenzie. Yaani mimi kuomba msaada yeye hataki. Sasa namhakikishia hili jambo mimi nitalitekeleza na hata amini. Mimi ndio Konkodi. Ataona tu. Ha? Eti umependeza, umependeza, ananishikashika humu. Huyu vipi huyu? Eti nimenona, nimenona. Yaani mimi? Ha? Kumbe mimi anijui. Sasa wewe ataona. Yeye anajidai yeye nyama yake aliyoileta, eti ale peke yake. Ale peke yake wakati zile za kwetu kibao amekula. Alafu yeye ale peke yake peke yake tu, wewe uliona wapi? Ha? Nitamuonyesha. Nitamuonyesha kwamba mimi naweza.
Bondi,
Naam.
mbona unaonekana kama ni mtoto wa mtaani? Na wazazi wako wako wapi? Na kwa nini unaishi hapa?
Ni stori ndefu sana. Wazazi wangu walikufa miaka 2 iliyopita. Shangazi yangu akaamua kunichukua na kunilea. Alikuwa ananinyanyasa na kunitupia maneno ya kikejeli. Nikaamua kuondoka kwenda kwa marafiki zangu ili wakanisaidie.
Pole sana. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Usijali.
Wao, mjomba, umeamka? Umeamka saa ngapi?
Shikamoo.
Marahaba. Umeamka saa ngapi?
Wewe ni nani na hapa niko wapi?
Mimi ni mjomba wako.
Mjomba wangu?
Eh. Ni mjomba wako Mzee Choyo. Na hapa uko kwangu.
Mbona sijawahi kuambiwa kama na mjomba wangu anaitwa Mzee Choyo?
Ah, basi hao wamejisahau hao. Lakini mimi ndio anko wako.
Na shangazi yangu je?
Shangazi yako usijali. Atakuja hapa utamuona. Vipi, una njaa? Haya, twende ndani nikakuangalizie chakula.
We Bondi, siku hizi unakaa wapi? Maana kama Mungu tu nikukutana na wewe uko barabarani. Maana mimi hapa nipo toka jana na sikuoni hapa nyumbani. Ushaanza kuwa mtoto mtaani eh?
Ni kweli unavyoongea dada, ila ni stori ndefu sana.
Haya, stori hiyo ndefu, stori hiyo stori gani?
Inamhusu shangazi, maana toka ulivyoondoka, ulivyoolewa na kwenda kwa mume wako, shangazi amebadilika sana.
Mamangu mimi huyo?
Ndiyo namaanisha. Mimi naelewa kitu ambacho hapa nitakachokuambia hutoniamini, lakini huo ndio ukweli wenyewe.
Anza kuniongopea.
Shangazi amebadilika sana. Shangazi ameninyanyasa sana, tena sana. Ananyima chakula. Kuna sometime nilikuwa nimetoka zangu ananiagiza, nikirudi mlango umefungwa. Alikuwa ananipiga, ananisema bila sababu yoyote.
Mamangu huyo huyo Bikauye huyo alonizaa mimi. Tumelelewa hapa wote. Eh?
Ndiyo dada.
Wewe siku hizi umeanza kuwa na maneno ya uongo. Unataka kunigombanisha mimi na mamangu eh?
Hapana, sikugombanishi, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Akija akanikuta.
Karibu mama. Haya.
Shikamoo shangazi.
Nakuona uko na mdogo wako.
Mama. Mtoto si anakusalimia?
Mama, salamu kwani mpaka upige kelele jamani? Ndio naitikia kimya kimya, labda wewe tu hujasikia.
Dada, ningeomba mimi niondoke.
Lakini Bondi,
Tutaongea siku nyingine dada.
Kila nikilia usiku wa giza, kuna sauti inanipa faraja. Kila nikikosa njia ya kupita, mtu hutokea kunipa mwangaza.
Kaka. Vipi mablaza? Vipi makaka? Ha. Vipi?
Dogo, achia huo mzigo.
Nicheki vipi?
Oa dogo, sitake mambo kuwa mengi, achia huo mzigo.
Mimi siachii.
Kwa hiyo unaachia au uachii?
Siachii maana mzigo wa kwangu.
Uachie.
Eh. Achia mzigo sio kwangu, acha. Jamaa, mzigo huu.
Afu mdogo wetu usituzoee kama hivyo, umesikia eh? Usituzoee kama hivyo. Usitupande vichwani kabisa.
Sema mdogo wangu wewe, unataka nini?
Jamani, naombeni mzigo wangu. Mtaa mzima nimeokota mimi.
Mtaa mzima wewe. Tena usongee chochote.
Hii mali ni yetu.
Acha! Ondokeni!